Mtazamaji wa Global TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na mwalimu wa Herman Helieli kutoka Soronyi hapa jijini Arusha. Kama ambavyo unafahamu kwamba mwalimu wa darasa ni mwalimu mlezi wa mwanafunzi, kuanzia anampokea yeye ndo ana uwezo wa kujua tabia yake na mwenendo wake anapokuwepo shuleni. Habari za saizi mwalimu?
Salama kabisa.
Wanakuita mwalimu nani?
Mwalimu Lightness.
Mwalimu Lightness. Mwanafunzi wako Herman Helieli Simon, tumeona kipaji chake cha ajabu sana cha uwezo wa kuchambua mechi. Unazungumziaje kwanza uwepo wake yeye kama mwanafunzi wako darasani, kwa upande wa nidhamu na ushiriki wake kwenye shughuli za nje ya darasa?
Kwa upande wa nidhamu iko vizuri. Darasani pia anajitahidi, anahudhuria kila siku.
Okay, anapokuwa darasani, wewe kama mwalimu wa darasa, kuna kipi cha tofauti ambacho labda tofauti na hivi ambavyo sasa hivi tunamwangalia kwa jicho la tofauti ambacho alikuwepo nacho Herman, kuna uwezekano tukopa tukitambue au tukifahamu vizuri?
Labda nadhani kwenye habari ya michezo tukawa tukijui zaidi.
Nilikuwa kijui. Mara ya kwanza umemwona Herman anachambua mpira, wewe kama mwalimu wa darasa ulijisikiaje?
Kama shangaa.
Ulishangaa? Kipi ambacho sasa kama mwalimu wa darasa ambacho unahisi mna jukumu la kukiendeleza kuhusiana na Heliel?
Maana jukumu letu sasa hivi ni kuanza kuibua vipaji ambazo vitakuwa vimejificha kwa watoto.
Okay. Okay, tunakushukuru sana. So kwa mwalimu wa darasa tutaenda kuongea na mwalimu wa taaluma, tutaongea na mwalimu wa michezo, alafu tutakuletea Herman mwenyewe tumsikie anasema nini baada ya Tanzania zaidi ya 39,000 wanaendelea kumtazama. Sasa hivi nahisi wameshafika 40,000. Ana kipi ambacho yeye anawaambia Watanzania hao, na tunataka tuone uwezo mwingine ambao labda hakufanikiwa kuonyesha kwa kipindi kile. Tunataka leo atuelezee kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, kipi kifanyike ili tufanye vizuri. Naitwa Korumba, Global TV, taendelea kukuonyesha yote yanamhusu Herman kutoka katika hii shule. Mtazamaji wa Global TV, tupo na madam hapa ambaye yeye anasimamia taaluma. Yeye ndo anafahamu uwezo wa Herman kwenye masuala mazima ya taaluma. Tunapozungumzia taaluma ni uwezo wake wa kufanya vizuri kwenye masomo. Madam, habari za saizi?
Salama, habari.
Safi. Madam nani unakuita?
Naitwa Madam Onike James.
Heli unamzungumziaje kwa upande wa taaluma?
Heriel kitaaluma yuko vizuri, namfahamu vizuri. Of course, ni mwanafunzi ambaye yuko cooperative. Unajua kwenye taaluma kikubwa ni kwanza ni ushirikiano. Hata pale anapokuwa hawezi, basi anatafuta msaada kwa wenzie na kwa walimu pia. He's well disciplined, yuko vizuri kwa kweli. Yeah.
Ni somo gani ambalo anafanya vizuri zaidi kwa upande wa masomo anayosoma?
Of course, Kiswahili anafanya vizuri zaidi ya masomo mengine, ila uzuri wa Heriel ni kwamba hachagui masomo, anapiga yote.
Tumeona ana uwezo mkubwa sana kukariri majina ya wachezaji hasa wale wa Kiingereza.
Ndio.
Kuna siku alichambua mechi ya Liverpool na Chelsea. Mtazamaji wa Global TV unaweza ukaitazama kwenye linki ya video zetu hapo ukaiona. Anatamka vizuri majina yale ya wachezaji wa nje kiasi kwamba tunajiuliza sasa hapa anafanya vizuri sana kwenye Kiswahili.
Ndio.
Uwezo wake wa kuyatamka haya majina unasababishwa na nini?
Uwezo ni kwanza lugha yenyewe, yuko vizuri kwenye lugha hasa kwenye Kiswahili, lakini pia hata kwenye Kiingereza yuko vizuri, na mwalimu wake wa Kiingereza hata nadhani kama mkipata nafasi ya kumhoji yuko vizuri sana. So naamini pia kwa kupitia walimu wake wa lugha anafanya vizuri na atazidi kufanya vizuri zaidi.
Tunamuona Heri Heri katika jicho jingine tofauti na lile ambalo tulikuwa tunamtazama jana na juzi.
Ndio.
Anaenda kuwa mtu maarufu au ameshakuwa mtu maarufu. Wewe kama mwalimu wa taaluma ambaye watu watataka wayaone matokeo yake sasa anapofika kidato cha 4.
Yes.
Sasa hivi kidato cha pili, kwenye mtihani wa kidato cha pili na cha 4.
Ndio.
Je, kama mwalimu wa taaluma unaona kuna jukumu gani ambalo liliongezeka juu yako kuhusiana na Heri?
Kwa kweli nina mzigo mkubwa na inabidi kuongeza jitihada sana katika kumsaidia na kuweza kuhakikisha kwamba anafanya vizuri ili kumng'arisha zaidi na pia kung'arisha shule kiujumla.
Okay, kwa niaba ya uongozi lakini pia ukiwa msimamizi wa taaluma, kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vinamhitaji hivi sasa Heri Heri akawe mchambuzi wa hivyo vyombo.
Ndio. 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 Ndio.
Unawashauri nini ili wasiathiri taaluma yake?
Kikubwa ni kufanya mawasiliano na shule, lakini pia ratiba ya shule kuzingatiwa. Yeah, ndio.
Okay. Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana, karibu sana.
Okay. Haya madam. Tumetoka kuongea na mwalimu wa taaluma hapa, tutamtafuta mwalimu wa michezo alafu tutarudi kwa Heri Heri. Mtazamaji wa Global TV, niko na walimu wanaosimamia michezo na kipaji cha Heri Heri. Kwa upande wa kushoto na wa kulia wote wanashirikiana kukifanya kile ambacho tunakiona kwa Heri Heri kuonekana kiko vizuri sana. Hongereni sana walimu.
Asante sana.
Moja kati ya kipaji ambacho ni cha tofauti kuonekana Tanzania ni cha uwezo wa mwanafunzi hasa katika umri mdogo wa Heri Heri kuchambua mpira. Nyinyi kama walimu wa michezo mkopo mnalifahamu hili?
Ya, kwa mimi nalifahamu kwa sababu mara nyingi niseme ni mshabiki mwenzangu wa Liverpool. Kwa hiyo mara nyingi tunakutana tunabishana kwenye Liverpool, ile kuongelea wachezaji wale wa Mo Salah, unajua. Kwa hiyo mara nyingi nipo naye, ingawa sio participant mzuri sana kwenye michezo kwamba acheze mchezo huu, yeye ni mshabiki tu.
Yeah.
Yeye yuko vizuri hapo yani.
Okay, yeye ni mshabiki tu. Madam, Heri kwa nini yeye hachezi, amebakia kuwa ni mshabiki? Wewe kama mwalimu wa michezo, juhudi gani ambazo labda mshawahi kuzifanya mkaona Heri bana yeye abakie tu kwenye uchambuzi, labda kwenye michezo anaonekana hana hobi hiyo?
Ni mzalendo sana, yani huwa yuko kwenye ushabiki. Kwa mfano tunavyoenda kucheza kwenye mashindano mbalimbali ya UMISETA, yeye huwa anakaa kutuangalia tunafanya wapi, mngefanya hivi, tunafanya vizuri. Yani unajua sio wote lazima wawe wachezaji.
Yeah.
Lazima pawe na watazamaji na ambao ndo wanahamasisha sana. Kwa hiyo ni vizuri anavyofanya.
Okay, moja kati ya vitu ambavyo naamini mnajivunia hivi sasa ni Heri kuonekana kipaji chake ambacho mmekilea nyinyi kuanzia alipofika hapa, labda kutokea shule ya msingi, lakini kimekuja kuonekana hapa. Mara ya kwanza namuona Heri kwenye Global TV anachambua mpira, ulijisikiaje?
Aya, by the way mimi kama mwalimu wa michezo nilienjoy kwa sababu nilikuwa naye sikio kule. Na mbaya zaidi sikio naondoka hapa aliniomba kwenda nikana namkatalia asiondoke kwa sababu sio basi nikamruhusu akaenda.
Okay.
Nilipomwona kwenye Globe, by the way, you must feel proud by the way, unajua. Mwanafunzi wako anapokuwa anaonekana vile na yeye mwalimu wa michezo inapendeza sana.
Okay, madam, ninyi mna jukumu gani sasa baada ya Heri kuonyesha kipaji chake, nyinyi kama walimu wa michezo juu yake?
Inabidi tuendeleze hichi kipaji, asiishie hapa.
Okay, brother, wewe Heri unamfahamu vizuri kwa sababu mmekuwa mkibishana kwenye masuala ya uchambuzi na masuala ya kisoka. Kingine ambacho labda hatukifahamu kuhusiana na uwezo wa Herman kwenye masuala ya michezo ni kipi?
Ya, mimi nafikiri mbali na michezo ana vitu vingi vidogo vidogo. Kwanza nafikiri kama mmeongea na walimu wake wengine, dada ni mtu mmoja ambaye ni mzuiaji shuleni mzuri sana, sio mtoro. Yaani anafika shuleni kila siku, ana nidhamu nzuri, sio mkorofi. Yaani hivyo anavyo vyote hivyo.
Unapomtazama Heri unahisi anaweza kuja kuwa mchambuzi gani mkubwa? Yaani unamfananisha na nani? Unamuona nani ndani yake?
Kwa sababu ukiniambia mimi hivyo, mimi nitakwambia wachambuzi nao wafahamu wao wa nje.
Wa nje.
Kwa mfano mimi nitazungumzia sababu wachambuzi wa Liverpool ambao wote nimekuwa niwaona kama kina Carragher, kama anapenda timu yake ya Liverpool lazima atakuwa na kopi kule watu kama hao.
Okay. Okay.
Yeah.
Nashukuru sana madam. Kwa upande wa wasichana tusiwaache nyuma. Vipaji kama hivi vinaonekana katika shule yenu?
Sisi ni timu, ni shule ambayo tunafanya vizuri, na kama mmefuatilia vizuri kwenye mashindano ya UMISETA, yani netball, na yani wanafunzi wangu ndo wanaongoza Soronyi Sekondari.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya vizuri na ni shule ambayo inafahamika sana kwenye michezo.
Okay. Basi mimi niwashukuru sana walimu kwa ushirikiano wenu.
Tunafanya vizuri.
Sana kabisa.
Mtazamaji wa Global TV, tunaenda kumaliza na Kennedy. Usiondoke, endelea kututazama.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.